Mpenzi mtazamaji ambaye ni mheshimiwa katika mtandao wetu wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Natumai umzima ubuheri wa afya nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Waswahili walisema ya kwamba hayawi hayawi huwa na njia mbili ziliweza kumshinda afisi. Na sasa Rais William Ruto amejipata taabani baada ya kutakiwa kufanya maamuzi ya kutetemesha taifa letu la Kenya kuhusiana na uongozi wa sasa. Ni kipi hiki ambacho kinaendelea? Nitakueleza peupe, lakini kabla nizame kwa undani, ikiwa unatazama mpenzi mtazamaji mheshimiwa, na kuomba tu ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja kutukabidhi like, ukipenda a thumbs up. Ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe pale chini kimeandikwa subscribe. Lakini unapotazama ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe hauwezi kubonyeza kwa sababu tayari wewe ni subscriber. Asante kukuzidi kunipiga jeki kwa sababu mbali tumefika ni kwa sababu yako. Lakini ikiwa umeandikiwa subscribe inamaanisha hauja subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuandikiwa subscribed. Kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana tunapoweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa moja mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kulingana na gazeti la Daily Nation limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba Ruto under pressure, petition to dissolve parliament over gender rule sent to CJ Koome. Gazeti hili linaendelea kuchapisha na kusema kwamba petition that is seeking to compel President William Ruto to dissolve parliament over failure to implement the two-thirds gender rule has been forwarded to Chief Justice Martha Koome for assignment to a three-judge bench. Sasa Rais William Ruto yuko kwa njia mbili, yuko taabani kwa sababu pendekezo limeweza kuwasilishwa kwa Jaji Mkuu Martha Koome na kutaka Rais William Ruto aweze kuvunja mabunge mawili, bunge la seneti na bunge la kitaifa, kwa kushindwa kuzingatia ama kutekeleza sheria ya usawa wa kijinsia kwa theluthi mbili. Pendekezo hili liliweza kuwasilishwa kwa mahakama kuu, lakini jaji wa mahakama kuu Lawrence Mugambi akawasilisha pendekezo hili kuelekea jaji mkuu Martha Koome kushughulikia baada ya kufikishwa katika mahakama. Unajua sasa hivi tuko na wabunge wa bunge la kitaifa na bunge la seneti. Lakini unapoangalia wanaume ni wengi kuliko wale wanawake, licha ya kuwa na kiti cha kuwakilisha akina mama, woman rep from different counties. Lakini sasa kulingana na katiba ile ambayo ilipitishwa, sheria inastahili kutekelezwa kuhakikisha ya kwamba usawa wa jinsia umefanikishwa katika mabunge haya mawili. Sasa ni kipi ambacho katiba inasema? Tusome kisha baadaye nitakuwa nachanganua kwa undani ikiwa Rais William Ruto ataenda kuvunja bunge la kitaifa na bunge la seneti. Kulingana na katiba ya Kenya ambayo iliweza kupitishwa mwaka 2010 katika kifungu cha 27, na tutasoma kifungu kingine cha 81, 27, article 27 inasema ya kwamba, lakini nitakuwa na tafsiri tu. Kifungu hiki kinahitaji ama kinataka serikali kuweka hatua mahususi za kuhakikisha uwakilishi wa haki wa wanawake na wanaume. Lakini kifungu cha 81 Ba kinasema ya kwamba kinaeleza kuwa sio zaidi ya theluthi mbili ya wajumbe wa vyombo vya kuchaguliwa, kwa sababu tunafanya uchaguzi baada ya kila miaka 5, vinatoa maamuzi, vinapaswa kuwa wa jinsia moja. Hii ina maana kuwa vyombo kama bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti vinapaswa kuwa na angalau theluthi moja ya wajumbe wa jinsia ya wachache, kumaanisha ni wanawake. Swali tunajiuliza, je, Rais William Ruto, ikiwa jaji mkuu atapitisha swala hili, Ruto ambaye ni rais kwa sababu yeye ndiyo kiongozi wa kitaifa, je, anaweza kuvunja mabunge haya mawili kwa kushindwa kutekeleza sheria ya usawa wa jinsia? Hilo ndio swali. Kulingana na vile ninaona, haiwezekani. Hawezi kuvunja bunge la kitaifa na bunge la seneti kwa sasa, kwa sababu kuna ushauri uliotolewa na aliyekuwa jaji mkuu humu nchini David Maraga, akapendekeza katika uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta kwamba wakati huo, kwa sababu sheria hii haikutimizwa ama haikuafikiwa, aweze kuvunja bunge, lakini Uhuru Kenyatta alikataa. Kwa hivyo tunatarajia kushuhudia uamuzi huo huo kwa Rais William Ruto kwa kutofunja mabunge haya mawili, kwa sababu na hata sasa hivi vile kuko ni ngumu. Namba 2, Kenya haina hela za kutosha kufanikisha shughuli ya kufanya uchaguzi, kuwachagua wabunge na maseneta, kwa sababu kuna mabilioni ya pesa yanatumika katika uchaguzi. Kwa hivyo huenda hela ziwe kizuizi kufanikisha hii shughuli ikiwa Rais William Ruto atavunja mabunge haya mawili kwa ukosefu wa kuzingatia sheria ya usawa. Je, kulingana na wewe, unaunga mkono mabunge haya mawili yaweze kuvunjiliwa mbali ili tuwe na uchaguzi mwingine, kuwachagua viongozi wengine? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina lingine ila tu kutamatisha. Naomba tu, if you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.